Watalii asilimia kubwa wanaotembelea katika hifadhi yetu ya pori la akiba la LUGANZO-TONGWE ni wale watalii wa uwindaji, kwa sababu ndio shughuli ambayo inafanyika kwa sasa. Kwa Watanzania tunawahamasisha kwa kupitia muda huu, tunawahamasisha Watanzania waje kujionea kivutio hizi, kwa maana fursa hiyo ipo, waje kujionea vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika pori la akiba la LUGANZO-TONGWE. Kwa sasa kutokana na jitihada za kiuhifadhi zinazofanywa na TAWA, uongezekaji wa wanyama ni mkubwa, kwa maana kipindi cha mwanzoni wakati pori hili lina uharibifu, wanyama walikuwa waonekani maeneo ya jirani na vijiji, lakini leo hii makundi mpaka ya tembo yanaonekana karibu kabisa na vijiji, na hata taarifa tunazipata kutoka hata kwa wanavijiji kwamba kuna wanyama wanakuja vijijini. Kwa hiyo kuna kitengo chetu cha kudhibiti wanyama ambao wanatoka hifadhini kuja maeneo ya kibinadamu, kwa maana vijijini, ili kuwarudisha. Hii ni alama mojawapo kwamba uhifadhi ndani ya pori ni huko kwa asilimia kubwa. Hapo awali haikuwa hivyo, kesi hizo zilikuwa hazipo. Eneo hili mnaloliona ni eneo ambalo hapo awali kulikuwa kuna kijiji kinachoitwa Msenyi, ambapo binadamu au watu walikuwa wakiishi kwenye eneo hili na kufanya shughuli zao mbalimbali za kilimo. Kulikuwa kuna mashine za kusaga hapa, makazi yalikuwepo kama mnavyoona hayo mabaki. Lakini kutokana na juhudi za TAWA, wakazi hawa tumeshawahamisha. Kama sasa hivi eneo linavyoonekana halinarudi katika uoto wake wa asili, ambapo ni kivutio cha kurudi pia kwa wanyamapori katika pori la akiba la LUGANZO-TONGWE.